A special report, and the Nairobi City County Mortuary may soon be forced to dispose of the 7 unidentified bodies recovered from a mass grave in Mwingi, Kitui County last month, after no relatives came forward to claim the bodies. As our crime journalist Lennox Sengre reports, the mystery surrounding the victims remains unresolved as investigators are yet to identify the victims or arrest those behind the gruesome killings and the secret burial. The herder who made the chilling discovery says he first noticed what appeared to be a human body protruding from the ground while grazing his livestock, exposing a secret burial site that has left investigators searching for answers.
Alikuwa ni kama amefanyiwa raping, from there wakachukua mti wakamgongea ndani.
Ninaoga kidogo kwa sababu pengine anaweza kuwa pia wakaletwa.
Watu walikuja wakauawa kama mbuzi na wakazikwa pale chini. Sisi wenyewe tulienda kuona kama wana bodaboda, tukaangalia vile watu walikuwa wamewekwa. Kumaanisha watu wenye walikuwa wanawaweka si watu wako na uoga, ni watu walikuwa wamepanga.
Wengine walikuwa wametake some days na wameanza kuoza, ni Africans. Mmoja alikuwa Mrasta, walikuwa wamekunjwa mzuri, wanawekwa kwa kamtaro na wametolewa nguo na wameteswa.
More than a month after the chilling discovery of a mass grave in Mwingi town, investigators are still unable to establish the identities of 7 victims whose decomposing bodies were recovered from the crime scenes. Post-mortem examination revealed that some victims were strangled, while others suffered severe blunt forces injuries.
One of them we could always find the ligature still there on the neck, but the other one had just a mark of strangulation.
The mystery surrounding the 4 bodies recovered from shallow grave, barely 50 meters from the busy Mwingi-Garissa highway, remains unresolved. Investigators are yet to unravel who the victims are, how they ended up there, or who is behind the chilling crime. It started with Musau, not his real name, a herder following a routine as familiar as the rising sun, driving his goats down to the dry seasonal riverbed. The familiar paths of Kavuvwani Forest when unsettling sight brought him to an abrupt stop. He recounts the moment he stumbled upon what he believed was a body lying inside a shallow gully. Little did he know the discovery would lead investigators to several more bodies buried at the same scene.
Nilikuwa natoka hivi nikija kulisha, nikateremka mpaka huko chini, kuteremka mpaka chini huku ndio nikapitia hapa kwa kamsitu, nikapitia mahali ambapo kuna fensi ambapo ilikatwa. Mimi nikaja nikasimama nikapiga mbuzi zangu zikaenda hivi, sikienda hivi, mimi nikiangalia hapo kwa kamto, mimi nikaona kitu, nikaangalia naona hiyo kitu sijui ni nini, nikazunguza sana nikaona nini ni mtu. Hapo ndio nikarudi, kulikuwa jamaa mwingine mimi nikamtuma, kwa vile nilikuwa siwezi kwenda, nina mbuzi, nilikuwa siwezi fika huko kwa wakubwa. Ndio mimi nikamtuma nikamwambia, nenda eleza mahali huko juu kwa serikali, hapa kuna mtu ametupwa hapo. Si ndio akaenda akaelezea. Ikifika kitu kama saa 3 hivi ndio akaanza kuingia wakubwa, kila watu wakakusanyisha hapa wote. Ndio sasa wakaanza kutoa siku hiyo. Ndio wakaangalia wakajua ni mtu. Ndio wakaangalia angalia wakaona mahali ingine wako. Ndio wakakaa mpaka usiku. Kesho yake ndio alianza kutoa. Nilijua ni mwili kwa sababu hii ngozi ni ya mtu, si ya mnyama. Na vichwa zilikuwa zimewekwa mahali hivi zikafichwa.
Lakini zilikuwa zimewekelewa mawe nini na nini, kila kitu. Ni mbuzi ambao nilikuwa napiga zilikuwa zinateremka, na mimi sitaki ziteremke hivyo, ndio nikaenda nikazipindua, ndio zipitie hapo, ndio mimi niende.
The following day, the police and other security agencies descended on the scene. What they initially believed was a single body, but they instead uncovered a far more horrifying reality. 4 bodies recovered from the shallow grave. Some bore signs of strangulations, while others appeared to have been killed using blunt objects.
Tulikuwa tunaona tu kama ni mwili mmoja, lakini ikawa hiyo mtaro imeteremka hivyo na kunakaa kama kumechimba chimba, ni kama kuna miili zingine. So polisi wakakuja wakaendelea na uchunguzi. It is like kutoa, walianza wakapata miili 4 yenye ilikuwa imezikwa pale na ilikuwa imekaa kidogo. Moja ilikuwa inanuka, zingine zilikuwa zinakaa kama preserved, lakini ile miili hakuna yule alijulikana, hakuna mtu wa area hii, hakuna yule amekuwa reported kupotea. So mimi nataka kutoa onyo kwa wana Kenya, tujuliane hali. Kuna wale walienda kufanya kazi mbali na manyumbani na wajaongea kwa mwezi moja na nusu. Kwa hivyo hamjui mtu wenu anaendelea aje, unaweza kuwa ndo hawa. Lazima tujuliane hali. Ukiwa nyumbani, jua tu mtu yako aliendanga kwa umbali, kama uko Mwingi, ako Mombasa, mjulie hali morning to evening anakaa aje, ili usije tu kuwa kumbe wewe ulipoteza mtu na ni mmoja wale hawajulikani, walishatolewa, hakuna ripoti ya complaint ya tumepoteza mtu, kumenyamaza tu. Wengine walikuwa wame take some days na wameanza kuoza, ni Africans. Mmoja alikuwa Mrasta, wale wengine hawako get confirmed kama ni Mkamba ni Msomali, lakini ni Africans tu. Huyu Mrasta alikuwa na hizo manywele ya kusukasukwa. Wale wengine walikuwa wamekunjwa mzuri, wanawekwa kwa kamtaro na wametolewa nguo na wameteswa wanaume wote.
Hakuna mtu ambaye alijitokeza kama kwamba kuna mtu wake amepotea katika eneo hili ama kuweza kusema kwamba wanashuku kwamba huo ni mwili wa mtu wao.
A visit to the shallow gully that became a grave reveals just how exposed the crime scene is. Located barely 50 meters from the busy Mwingi-Garissa highway, investigators believe those behind the killings struggled to completely conceal the bodies, using stones and loose soil to conceal their crime.
Unaona hiyo kangoji venye iko, walikuwa wamechimba kando hapa kando ya kaukuta, wanaweka body pale na wanarudisha kamchanga.
It is midnight here in Mwingi, and the road that connects Mwingi to Garissa town is very busy, barely 30 meters to the crime scene. Now the big question that abounds, how did the suspect manage to dump the bodies here?
Sisi wenyewe tulienda kuona kama wana bodaboda, tukaangalia vile watu walikuwa wamewekwa. Kumaanisha watu wenye walikuwa wanaweka si watu wako na uoga, ni watu walikuwa wamepanga, ni mpango. Na si watu wa kutoka mbali. Hata kama ni kutoka mbali, kuna watu hapa Mwingi wenye wanahusika na hiyo mambo. Na bado kama sisi wana bodaboda na kama security tunataka kuchunguza nini kinaendelea, sababu hakuna serikali, hakuna venye hatua ilichukua. Watu waliuawa wakaenda wakapupuliwa wakapelekwa pale moshari, hiyo story ikaishia hapo. Lakini sisi kama wananchi hapa Mwingi ama wana bodaboda tunataka kujua wenye wanatuua ni kina nani. Kama ni serikali iko ndani, watu waambie, tukae tukiwa tumejipanga.
Less than a kilometer from the crime scene where 4 bodies were retrieved along the dry Tia River, investigators stumbled upon yet another chilling discovery. 3 more bodies were recovered from the riverbed, some buried only inches beneath the dry earth. Witnesses say the body of one male victim bore what appeared to be signs of torture, with a pair of pliers recovered near the body.
Hizo three other bodies zenye zilipatikana, tuna suspect the same drama, the previous reflects the current. Kuna hiyo ya watu watatu na kuna hiyo ya watu wanne. Pale kwa mto Tia Kuna mtu alitolewa na maji wakati kamvua ilinyesha, ikakuja ikatoa mwili kwa mchanga. Hiyo mwili ilipoonekana ilienda kuchukuliwa na polisi, ni kama ni mwili ilikuwa imeteswa, imeuawa na ikazikwa kwa changarawe na ikakuja kutolewa na maji. Okay, ile ingine ilikuwa hapo ng'ambo kidogo ni ya mwanamke. Alipatikana pale, aliuawa usiku na amekatwa kichwa. Kichwa iko inaonekana. Huyo akachukuliwa akapelekwa moshari. Sasa kurudi kesho yake ili kutafuta ile kichwa ilipatikana some 30 meters away. Ndo ikapatikana mwanaume mwingine alikujanga kuuliwa pale usiku na alikuwa ametesateswa na maplies nini, sehemu zake za kisirisiri zimeumia. So wakapata huyo mwanamke, huyo mwanaume mwili ya pili, na kichwa ya mwanamke ndo ikapatikana some 30 meters from the scene. So tuna suspect the same drama might have been, inaweza kuwa imetekelezwa na wale wamekuja kutekeleza hii ingine ya watu wanne pale.
Tulipata miili tatu hapa Tia. Kwanza tulipata moja wakati kulikuwa na mvua, ni kama ulitolewa na maji, ni kama mwili ulikuwa umezikwa. Tukakaa after 2 weeks tukapata ingine mbili pale, tukapata ya mwanaume. Sasa vile tulikuwa tunakuja kuchukua hiyo ya mwanaume, tukaita polisi. Vile alikuwa anakuja kuchukua, wakakuta ingine ya mwanamke. Mwanamke naye hakuwa na kichwa. Sasa huyu alikuwa hapa kwa mto, alikuwa kuanzia saa 9 ndio alianza kutoka vitu kwa tumbo. Sijui ni kudungwa, sijui ni kuoza. Hao wengine walikuwa wamekaa tu, wamekaa siku 3. Wanakaa tu kuoza. Hawakuwa wameisha kabisa, lakini walikuwa wameanza kuoza. Yani place tulipata hapo kwa mwanaume, na alikuwa amefinyafinywa na hiyo place. Na place sasa tukaipata hapo, tukaelewa vizuri ni hiyo ndio ilikuwa ya kufanya hiyo kazi, ndio imemfanyia hivyo.
When investigators returned to the scene the following day in search of the missing head of a female victim, they uncovered even more disturbing scenes, raising questions about the brutality of the killings.
Alikuwa ni kama amefanyiwa raping, from there wakachukua mti wakamgongea ndani. Sio huku kwa mwanamke, huku hapa pengine kwa rectum.
Siku ya pili tulipoenda kutafuta kichwa ya mwanamke, mwanamke wakati alikuwa amechukuliwa, tulipata hiyo maiti haikuwa na nguo na haikuwa na kichwa, na kulikuwa na madrama inaonekana ilikuwa imeendelea during the time of getting murdered. So yule alikuwa naked. Wakati tulienda kutafuta kichwa sasa, ndio tukapata mwanamume pale. Mwanaume tuliona pia alikuwa na drama ya vita huko, sijui huko. Alikuwa ameteswa na pliers ilikuwa imewachwa pale. Alikuwa ameteswa, ameumwa, sehemu zake za siri, ameumizwa, zimevimba. So alikuwa fully tortured.
The 7 bodies were transferred from Mwingi to Nairobi City Mortuary for forensic examination. Yet more than a month after the horrific discovery, no family has come forward to identify or claim any of the victims. The 7 unidentified bodies have now been added to the growing list of more than 300 unclaimed bodies at the city mortuary. Authorities are now considering seeking court approval to dispose the remains of 7 bodies. If granted the order, this will bring a quiet end to the case that began with a shocking discovery, but continues to leave more questions than answers.
Ninaoga kidogo, kwa sababu pengine anaweza kuwa pia wakaletwa.
In Mwingi, the highway hums day and night. The traders pass, the trucks roar by towards Garissa, and out in the dry gorges, the herders still walk their goats, watching the ground with eye wide open. For now, Mwingi remains suspended in grief and fear, a crime scene without closure, where the dead are only being identified by circumstance, and justice remains elusive only on the horizon. Lennox Sengre, KTN, Mwingi Town, Kitui County.
Well, thanks, Lennox Sengre. Proper journalism right there, just uncovering some of the horrific details after the